Taarifa kubwa na taarifa ambayo imeibua hisia kali sana za watu na maumivu makubwa sana katika siku za karibuni ni taarifa iliyotokea Tanga ambayo ilihusisha magari mawili Coaster pamoja na Fuso na kupelekea vifo vya watu 17 na majeruhi 12. Hii imekuwa ni taarifa kubwa sana kwa wakati huu tulionao, lakini pia imekuwa ni taarifa pekee ambayo imeibua hisia kubwa sana na watu wengi wamekuwa wakiumizwa sana na taarifa za ajali hii. Sasa kama ambavyo unafahamu, imekuwa ni desturi kwa sehemu kubwa sana, ajali nyingi barabarani zimekuwa zikisababishwa na uzembe wa madereva pamoja na mwendo kasi, lakini kwa sehemu kubwa sana ajali hizi mara nyingi huwa zinasababishwa na madereva wa upande wa malori. Yaani mara nyingi sana kama ajali haijasababishwa na Fuso basi utasikia ni lori. Hao ndio mara nyingi sana wamekuwa wakisababisha ajali. Sasa wacha tukusogezee taarifa kwa kina na uweze kufahamu ni nini hasa kimejiri na ni kwa namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ameonyesha na kuguswa zaidi na msiba huu, lakini ni hatua zipi alizozichukua moja kwa moja kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana. Unafahamu ajali hii ilitokea tarehe 3 majira ya saa 4 usiku eneo la Magila gereza, kata ya Magila gereza la Tafil ya wilayani Korogwe. Na ajali hii pia ilikuwa imehusisha gari namba T 673 CUC aina Mitsubishi Fuso ikiendeshwa na dereva ambaye jina lake halikufahamika mapema, lakini iligonga ama iligongana na gari aina ama yenye namba T 886 DXN aina ya Coaster iliyokuwa imebeba mwili wa marehemu pamoja na abiria 26 ikitokea Dar es Salaam kuelekea Moshi Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo unaona gari hili Coaster ambayo imetambulika kwa namba za usajili wa T 883 ilikuwa imebeba mwili wa marehemu ikiwa inaelekea pale Kilimanjaro kwa ajili ya mazishi, na ambapo ndani yake kulikuwa na abiria 26 ambao ni waombolezaji wa msiba huu. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani imeweza kuibua maumivu na machungu makubwa sana ya watu, kwa sababu katika ajali hii unaona kuna watu ambao walikuwa 26 ambao hawa ni abiria ambao wanaenda kwenye mazishi ya ndugu yao ambao imepoteza maisha kutokea jijini Dar es Salaam, na wakati wako njiani basi wakaweza kupata ajali hii. Ajali hii imesababisha vifo vya watu 17 popo hapo na watu 12 ambao ni majeruhi. Aidha, miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Korogwe na majeruhi 10 wamehamishiwa hospitali ya mkoa wa Tanga, ambapo majeruhi wawili bado wamesalia Korogwe wakiendelea na matibabu katika hospitali hapo. So unaona ni ajali kubwa sana, lakini pia ni ajali ambayo imepoteza maisha ya ndugu zetu 17. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na uzembe wa dereva wa Fuso ambaye alikuwa akiovertake bila kuchukua tahadhari za msingi, na hivyo akaivaa Coaster ambayo ilikuwa imebeba abiria hao 26 uso kwa uso. Tukio hili limegharimu maisha ya Watanzania wenzetu 17 ambao walikuwa wakielekea pale Kilimanjaro Moshi kwa ajili ya mazishi, na hii ikatokea njiani. Sasa ukiachana na hivyo, nafahamu ni desturi kwa taifa letu viongozi mbalimbali kuwa wanatoa statement kila kunapokuwa na matukio makubwa kama haya. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan naye hajabaki nyuma, ameweza kutoa statement kuhusiana na ajali hii na amezungumza nini? Basi hapa tunakwenda kukusogezea kile alichokizungumza. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza serikali Hangaikia ama kuhakikisha inashiriki ama itatoa gharama zote za kuhifadhi miili ya marehemu 17 waliopoteza maisha katika ajali hii. Aidha, rais ameagiza serikali ya mkoa kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha wanahifadhi ndugu wote waliopoteza maisha kupitia ajali hii. Na kwa upande wa mkuu wa mkoa Omari Mgumba ni tayari ameshayapokea maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuanza kuyafanyia kazi mara moja, ambapo mpaka sasa yameshakamilishwa majeneza 15 na majeneza mawili yakiwa bado yanaendelea kuandaliwa, lakini wakati huo huo tayari serikali imeshatoa magari mawili ambayo yatashiriki kikamilifu katika kusafirisha miili ya marehemu wote ambao wamepoteza maisha katika ajali hii. Na kitu kingine ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni taarifa ama ushirikiano kutoka kwa familia za ndugu ambao wamepoteza maisha katika hatua hiyo, hivyo kutoa maelekezo kwa ajili ya kuanza shughuli za kuwapumzisha. Aidha, serikali itatoa gharama zote ambazo zitahitajika ili kuhakikisha ndugu zetu ambao wamepoteza maisha katika ajali hii wanaweza kuhifadhiwa mubashara kabisa. Hii ni taarifa njema kwa familia, lakini pia ni taarifa njema kwa taifa inayoonyesha kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatupenda wananchi, lakini pili, serikali iko upande wetu wananchi, kwa sababu vifo vya watu 17 ni pigo kubwa sana kwa taifa, kiasi kwamba kama ni familia moja kuweza kumudu gharama za mazishi kwa watu wote inaweza ikawa si rahisi sana, lakini ni kwa namna gani rais ameonyesha upendo na mshikamano kwa taifa na kwa wafiwa wote. Serikali imeweza kutoa gharama hizo zote za kuweza kuhakikisha watu wote wanaweza kuhifadhiwa. Aidha, kwa taarifa zingine ambazo zimetufikia hivi punde katika dawati letu hapa, tayari idadi za vifo zimefikia watu 20, kwa maana wameongezeka watu watatu. Kwa maana hiyo sasa rasmi majeneza ambayo yatakuwa bado kuandaliwa ni majeneza matatu. Aidha, tuendelee kuwaombea wale wote majeruhi ambao wamejeruhiwa katika ajali hii waendelee kutibiwa, lakini pia waendelee kupatiwa matibabu ili kuhakikisha wanarejea katika majukumu yao. Aidha, tuendelee kuwaombea wanafamilia wengine ambao wanapitia kipindi kigumu, lakini pia tuliombee taifa ili kuhakikisha linaepukika na ajali kama hizi. Nafikiri kama serikali kuna hatua zingine zaidi ambazo itachukua ili kuhakikisha tunalinda maisha ya wananchi wetu pamoja na Watanzania wenzetu kupitia ajali ambazo zimekuwa zikitokea katika maeneo tofauti tofauti, hususan katika taifa letu la Tanzania. Kimsingi hii ni ajali kubwa sana na ni ajali ambayo kikweli haivumiliki. Una maoni gani? Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kuwashirikisha na kuwaombea ndugu zetu ambao wako katika hatua mbalimbali za matibabu ili kuhakikisha wanaweza kupatiwa matibabu ambayo yatawasaidia wao kulikava haraka na kurejea katika majukumu yao, lakini pia kuendelea na maombolezo ambayo walikuwa wakiendelea au